Nilikuwa nalalamika tukisema, tunasema aje bana, uchumi imekuwa juu sana.
Wacha nikushikie. Wewe ongea tu.
Tunaomba president wetu wa Kenya tushukishie tu unga tafadhali. Unga, mboga, mafuta, nini. Mimi ni mkulima mdogo, mimi si kama yeye, watusaidie, watuangalie bana, tuko chini. Ona fare kuja tu tunalipa 100 na naishi hapa tu Kawangware hapa. Nakuja na 100, nilikuwa nakuja na 40 bob. Tunaomba tusaidie na upo amesikia, si ndio?
Nikuuliza kwa mfano, leo hii ni siku ya maandamano. Muungano sabasaba, wacha tuiweke hivyo sabasaba. Na hii sabasaba inajiri wakati ambapo pia ukiangalia ni siku ambayo ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Sijui kama tunaelewana. Ni siku ya Kiswahili, lakini imeshikana na maandamano ambayo na muungano wa Kenya Kwanza walisema kwamba hawakubaliani na urejeo wa maandamano, na kama maandamano lazima rejee, basi yawe ni amani. Wewe kama umetembea katikati mwa jiji kuu, umeona maafisa wa polisi?
Tunaona maafisa wa polisi na hata watusumbui na maandamano ni peacefully. Ilhali tunaomba tu president wetu afanye aje, atuangalie pia sisi wakulima wadogo. Sisi hatuna haja kuangalia hao ni wakubwa, hao ni matajiri, si unaona? Hatuna kitu, atusaidie, tunaumia. Hata kufika patoni inakuwa ni ngumu. Ndahangaika nikitembea mguu kuja tao kila siku nikienda mjengo na yako fiti. Atusaidie bana. Tunaomba hivyo tu na maandamano tunaifanya kiamani, peacefully.
Sasa nataka uangalie kamera hii, jicho kwa karibu bila kuniangalia mimi, na uambie Rais Ruto sauti yako imfikie kule Ikulu.
Rais Ruto, tunakuomba tafadhali. Wewe ni mwanadamu kama sisi, binadamu, tusaidie, tunaumia. Shukisha hizi vitu, hata ninunue unga hata kama ni 80. At least hata mimi nipate kujimudu kwa maisha. Naumia. Mimi kama safara, ona nimetoka na kinyasa mtaa. Naenda kutafuta. Tafadhali tusaidie. Si lazima tufuatane na maandamano tusumbue watu huku, lakini wewe tuangalie pia sisi. Ni kweli ndugu yangu?
Safi. Ni baadhi ya Mkenya mlipa ushuru huyu anasema yuko katikati mwa jiji hili la wajanja, jiji la Nairobi. Wacha anze na majina yake atueleze kama anakubaliana na maandamano ama watu waende kazi.
Mimi kwa majina ni Anthony Tom Chakata. Mimi ni chairman wa East Africa Heavy Truck Drivers Sacco. So mimi babu zetu wamezaliwa, enzi za babu zetu sukari ilikuwa peni 2. Sasa baba zetu akazaliwa sukari ikiwa kwa shilingi 12. Sisi tumezaliwa sukari ikiwa shilingi 26, 30, saa hizi tuko kwa 200. Sasa hii maandamano ambayo tunataka kwenda hii, wanataka turudishie uchumi wapi? Wanataka turudishie uchumi kwa enzi za sababu ya peni 2, ama wanataka turudishie enzi za kina baba ya shilingi 12, ama wanataka turudishie uchumi wetu wapi? Kwa sababu mimi chenye najua uchumi unagrow nayo. Kama ulikuwa unapata shilingi 2000 na sukari imepanda, inatakana upate idea ama tukue na idea ya kupata shilingi 4000, kutoka 2000 tupate 4. Sasa kama ndio uchumi pengine tukuro nayo, lakini kurudisha chini hiyo ndio mtatuambia mtaturudishia chini ama tutakurona uchumi. Hiyo ndio swali yangu ambayo niko nayo. Na alafu mimi mwenyewe tukikuja huko kama ni ideas, watupee ideas ambazo tunasatumia ili tukurona uchumi, pia sisi tukae na standard ya maisha mazuri. Kuliko sasa kuja kwa street pengine tukuseme tunataka maandamano na maandamano yenyewe hatujui tunaandamana kwa nini. Kwa sababu hatuelewi sasa hapo tunataka huyo uchumi ataturudishia paka peni 2 ama ataturudishia paka shilingi 12 ama ataturudishia uchumi hiyo wapi? Ya, hiyo ndio ilikuwa tu swali, mimi sina mengi.
Kwa hivyo wewe kwa ufupi unasema Azimio One Kenya waingie maandamano ama muungano wa Kenya Kwanza ukaze kamba?
Mimi ninaongelea kuhusu maandamano haya. Maandamano sioni popote penye tunaelekea na maandamano, kwa sababu hatuambii kwa nini. Kama mfano President Ruto ameleta wanawake 500 ambao usiku ikifika wanapeleka pesa na Amerika, ndio sababu uchumi inapanda. Watuambie hivyo, lakini kutuambia tu sisi ati twende maandamano na watuambie sababu kwa nini tunaenda maandamano, sababu gani?
Sababu
Sisi ni chenye naona solution ya maandamano, solution ni sisi tukurona uchumi. Na kukurona uchumi inamaanisha kama ulikuwa unapata kwa siku shilingi 1000 na sukari ilikuwa shilingi 50. Sasa wakati huu sukari ikakuwa shilingi 100. Inatakana sasa wewe ukuwe na idea ya kupata shilingi 2000 kwa siku, so that tukue tumekurona uchumi style hiyo. Lakini hawezi danganya ati sukari ilikuwa shilingi 50 ikakuja 100, tena uenda tu urutishe sukari 50. Sijai uona tangu enzi za kina babu. Hata babu amekuwa, kuna baadhi ya mababu zetu wako hawajai tuambia ati uchumi iliruka chini, shuka chini. Lakini kukurona uchumi hiyo naona kama ni hiyo ndio solution. Lakini solution sio hiyo ndio solution. Yeah.
Kuna mwingine hapa pia, wacha pia tumsikie sauti. Na vijana wanavaa ngepa wote. Wenyewe wanaita Kiswahili ya ngepa. Sijui kama ngepa ni Kiswahili. Karibu, anza kwa jina.
Naitwa Martin Rono.
Martin Rono, mkazi wapi?
Mi ni mkazi wa Kawangware.
Nairobi. Ulikuja shughuli ama ulijipata Nairobi?
Sisi tunakuja shughuli shughuli huku, sisi ni wanabiashara bado, lakini tumechelewa chelewa juu ya weather bado kidogo.
Wewe ni hustler?
Hasla tu.
Leo hii angalia maandamano Sabasaba, wacha nitaiweka hivyo. Unaenda Kamkunji ama utakuwa unaingia shughuli zako za kila siku angalau utafute mkate?
Mi shughuli tu itaendelea tu kaa kawaida. Maandamano wenye wataandamana ni sawa, lakini wanatu represent bado. Kilio chao ni kilio chetu bado pande ingine.
Fare umelipa ngapi asubuhi?
Nimelipa okay, kama na City Hoppa normal to 30 bob.
Kutoka wapi?
Kutoka Dagoretti huko tu.
Wakazi wa Dagoretti wanasema nini kuhusiana na hii gharama ya maisha?
Kila mtu analia. Venye watu wanalia area ingine bado huko tunalia tu hivyo. Juu bei ni ile ile, kani bei ya unga ni hiyo hiyo tu bado.
Leo hii kama ungekuwa na sauti ya kumweleza jambo la kumwambia rais na naibu wake Rigathi Gachagua, ungewaambia nini ukitazama kamera hii ambayo iko kwa mgongo wangu hii hii hapa karibu?
Okay, mimi ningewaambia watutetee, juu ndo uongozi wetu. Sisi kama vijana bado hiyo experience ya hawa wazazi wetu nini nini bado pia sisi tunaipitia hivyo, juu bado tuko na watoto wetu bado. So atuangalie pande ingine, atufavor si wote. Ajaribu kuteremsha hiyo mambo ya unga, at least tukae poa si wote. Juu ni challenge, si unga peke yake, kila kitu imepanda.
Wakati ambapo rais alitueleza kwamba yeye ni hustler na anaelewa maisha ya hustler, ukiangalia jinsi maisha yalivyo leo hii, anawakilisha hustlers ama ni ile ambayo mlikuwa mnaita mwanzo kuna dynasties na hustlers? Wewe utamweka rais kwa ratili na mizani ipi wewe?
Okay, mimi nitasema ndio tunajua anajaribu vile anaweza. Juu pia ni hustler. Tukiangalia background yake ametoka so yeye mwenyewe anafaa akumbuke bado watu wako pale nyuma, watu wako pale chini. Ajue bado venye tu alikuwa amepanga kutu represent, a make sure ametu represent. Juu bado tunamtambua.
Asante. Haya, sitamaliza kama bado sijasikia sauti ya mwingine hapa, yuko hapa. Wacha tumsikie, anze kwa jina lake pia atueleze anahisi vipi kuhusiana na siku ya leo, siku ya Sabasaba. Karibu kaka, anza kwa jina.
I'm John Kamau.
Angalia tu hii kamera hii kwa mgongo wangu.
Oh, I'm John Kamau. Na mimi ningependa kusema enyewe maandamano yenyewe waandamani tu hivyo tu kwa ubaya. Naweza penda ikuwe peaceful juu ya maisha yetu ya saizi. Juu saizi ukiangalia maisha imekuwa juu. Juu mahali mimi naishi saizi fare imepanda sana.
Unaishi wapi?
Mimi naishi huko Kawangware, Dagoretti South.
Kwa hivyo nyote pamoja mnatoka mtaa moja?
Tumetoka mtaa moja.
Mnaenda wapi shughuli?
Si tunaingia huku hivi ndani huku Gikomba. Si tuuze huku hivyo manguo. Sasa tungesemaje? Enyewe
Oh, unauza nguo? Kwa hivyo nikitoka hapa nije nikutafute uniuzie shati eh?
kikuja mimi nitakuzia. Lakini sasa mimi ningependaje president wetu, naomba tu atusikie bado. Naona hii life yenye tuko saa hizi hatuwezi sema ni kama ile yenye ilikuwa imepita. Saa hizi kila kitu imepanda juu, ukiangalia kwa mafuta kwanza imepanda. Unajua saa hizi kila kitu natumia ni mafuta. Uangalie bado, unajua mafuta inainua kila kitu, unga inapanda. Saa hizi mimi ningeomba tu president wetu atusikie, atupunguzie hata at least maisha ikue chini.
Lakini muungano wa Azimio One Kenya wamesema kwamba rais hajasikia na ndio maana wamerudi na mpango mzima Sabasaba, maandamano haya. Labda wanahisi kwamba hii ndio sauti pekee ambayo ama ni lugha ambayo rais ataielewa. Karibia tu hapa, angalia kamera hii. Wanasema labda hii ndio lugha ambayo rais pekee ataielewa, kwa sababu ile ya kwanza bipartisan ilifeli, kumekuwa na mazungumzo nini, vikao vimekuwepo, lakini vyote vinaonekana kwamba havijazaa matunda. Kwa hivyo leo hii lugha ambayo ataielewa pekee wanasema ni maandamano. Do you support maandamano?
Mi kuongea tu kweli, singefurahia ama siwezi sema naweza support maandamano, but ukiangalia uchumi venye iko saizi, maandamano inafaa tu bado kuwe kidogo, lakini ikuwe peaceful, isikuwe tu ni ile ni ya kuinua tu maisha yetu, at least tuache kuumia sana, isikuwe ati ni ya kutuumiza. Ndio kwa maana mimi naweza sema si support na bado seme ni mbaya.
Unaelekea Kamkunji ama?
Mi siwezi elekea Kamkunji.
Sasa itakuwaje peaceful kama wewe hujaelekea Kamkunji na mumeombwa mje kama vijana?
Sasa tukienda huko hivyo itakuwa peaceful kweli?
Itakuwa peaceful.
Itakuwa peaceful. Kaa itakuwa peaceful, tunaenda tuandamane tu at least tuone tu uchumi yetu imerudi at least.
Ya.
Well, maisha saizi iko juu.
Maisha iko juu, vitu zimepanda.
Walai. Nimeomba tu.
Tunaomba.
Safi. Sasa naambia kuna hasala mwingine mweniruhusu pia, wacha karibia hapa, alafu angalia kamera hii ambayo iko kwa mgongo wangu kwa bega hii. Angalia hii kamera, anza kwa jina, karibia tu hapa kidogo hapo, anza kwa jina alafu tueleze.
Kwa jina naitwa Mwangi wa Wero ya
Hasala
Asla Dandora ya
Dandora, umekuja na pesa ngapi hadi town?
town. Saizi nimekuja na nauli ya
Na siku zote unapanda, huwa unapanda na ngapi?
150. Saizi nauli imepanda juu ya mafuta za ya muongeza mara mbili.
Kwa hivyo muongeza mara mbili. Ungemwambiaje rais?
Ningemwambia hii ya upande ya mafuta aweze kupunguza mafuta.
Mafuta na chakula uko sawa, asipunguze?
Chakula pia zimepanda zikiwa juu. Ya pia hizo zingependa ziweze kushuka. Ya.
Rais amesema kwamba mwezi mmoja ama miwili ijayo kutakuwa na pikipiki za stima. Lakini ukiangalia stima, Wakenya wanasema stima imepanda, units zimepanda, ukinunua yani pesa unatumia nyingi, lakini zile units ambazo unapata ni chache. Labda ni jambo ambalo litawezekana ama hili pia litafeli tu.
Naona ni kama jambo litakuja ndio litawezekana pia ni kama. Ya. Ni hivyo, kwa hivyo si kwa sisi wanadamu kusubiri hilo jambo.
Unaingia Kamkunji ama wewe ni wa hapa ndani kwa ndani jiji kuu hili?
Niko kwa jiji kwa muda saa hizi, alafu bado ndakwenda kule Kamkunji.
Ungetaka sauti moja ambayo sauti ambayo ungeitaka sana kuisikia kwa kinara wa Azimio Raila Odinga na mwenzake Martha Karua na wale wote ambao wanawazunguka, ungetaka watume sauti ipi kwa huyu Mkenya mlipa ushuru?
Ya kwa kuweza kuzungumzia mambo kama budget ya leo. Ya.
Hii bajeti ilishapitishwa, unafikiria ni kitu ambacho hata kama kiko mahakamani, mahakama itashikilia na kusema kwamba basi wacha hii sheria iendelee, ama watasema tulegeze kamba, warudi tena bungeni kwanza kujadili vikao kuhakikisha kwamba maisha yanateremka? Unahisi vipi?
Mimi ningependa waisi tena warudi tena bungeni wakae waweze kujadili mjadala huu ambao sisi wa Hustler Fund tunalilia kwa Wakenya sisi wote.
Serikali inasema kwamba Mkenya alihusishwa kupitisha hii sheria ya mswada wa fedha. Wewe labda maoni yako, sauti yako ilikuwepo ama huoni kama Mkenya alihusishwa vikamilifu?
Ningeona Mkenya hata pia Wakenya wengine wakiweza kuhusishwa kwa mambo kama hayo bado iko sawa na kuweza kuwa na mazungumzo bado kuyaleta kuyalenga malengo moja ya mjadala.
Sauti yako kwa Rais Ruto, ukiangalia kamera hii nyuma yangu,
Ya ni Mwangi wa Wero Hamza nikizungumza. Ya kwa kuweza kutusikiza sisi wana Kenya wa Hustler Fund ambao tunazungumza akiwa anatusikia.
ungemwambiaje rais?
Ya.
Asante. Haya, sauti ya Mkenya hiyo pia. Hao ndio baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa na sauti zao. Kwa hivyo kidogo nitamuomba asonge. Ndio baadhi ya sauti zao. Hao ni hasla walipa ushuru. Ukiangalia hawa bwana jinsi ambavyo wamekueleza maisha, chuma kimebana, mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Na wakati ambapo hayo yote yanajiri, tutakuwa nasubiria kuona mwisho wa siku hali itakuwa namna gani, iwapo Kenya watapatiwa kipaumbele ama kuna yule atakuwa anavuta upande kwake. Kwa hivyo hili ndilo jiji kuu la Nairobi, ikiwa ni barabara ya Moi Avenue. Tutakuwa tunaangalia barabara zingine, kuna mambo ya aina gani ambayo yanaendelea kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.